Sisi ni watu wa kutoa huduma, na unapotoa huduma manake ni kwamba unachotaraji kukipata kutoka kwenye huduma ni malipo yanayofanana na huduma hiyo unayoitoa. Kama hatutowapatia watu hati, hakuna kazi nyingine tunaweza kuifanya. Na hata hii hesabu zinazotolewa za maduhuli, nataka nikuhakikishieni, sisi kama wizara, sisi kama halmashauri, kama tutafanya vizuri katika kutoa huduma hizo, maanake tukikutana hapa na Dasuma na Mwaipopo, itakuwa kazi yetu sisi ni moja tu, kuhesabu kwamba wilaya gani au halmashauri gani imezidi wenzake katika makusanyo. Lakini kama tutakaa sisi, anakuja mwananchi anahitaji hati, wewe afisa wetu wa ardhi uone umuhimu wa kutoa hati. Ndio kila siku tutakuja hapa tunaambiana tu kwamba na wilaya hii hakuna kitu, mkoa huu hakuna kitu. Iko mikoa ambayo inafanya vizuri sana, na mimi binafsi yangu nataka mjifunze kwa mikoa hiyo, na hata siku nyingine mkurugenzi wa rasilimali watu kuangalia pia, ikiwezekana hata maafisa wetu hawa wapate hata exchange program kidogo, waende kwa mikoa mingine wakaone wenzao wanavyofanya. Hatutosita kuendelea kufukuzana kama kazi hazifanyiki. Fanyeni kazi ndugu zangu. Mishahara tunaolipwa, watoto tunaosomesha ni kwa sababu ya kazi tunazozifanya. Leo hii wenzenu wale wanaoondolewa hapa, sio tu kwamba watalipwa mshahara nusu, hilo jambo nalo linajadilika kwamba huenda wakakosa kabisa. Lakini nini watakosa? Tunasubiri ushauri toka kwa wahusika wenyewe ni rasilimali watu. Lakini hatuwezi kukubali, yani wewe unafanya mambo ya ajabu Mbeya, utegemee tukuhamishe tukupeleke Iringa. Hilo halitotokea katika uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Halitotokea. Umevuruga, utakwenda kwenu, kwa sababu unajua custodian wa ardhi ya serikali wewe mwenyewe. Maana afadhali ungeenda kuuza ardhi za mtu binafsi, tungesema umefanya utapeli, ofisa wetu. Wewe unajua kabisa ardhi hii ni ardhi ya serikali, na wewe ndio msimamizi mwenyewe, unaenda kuiuza kwa mtu binafsi. Alafu nataka serikali ikuangalie tu. Hata kama tunakupenda mzee, mapenzi yetu yatafika mwisho katika hili.